Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wasahbihi ajma'in, amma ba'd. Kwa jina naitwa Ibrahim Al Harun, ni mudiri wa Madrasatul Huda Al-Islamia hapa Taveta. Madarasa ni ibtidaia, mutawasita na thanawia. Thanawia tulianza 2021, fauji ya kwanza wamemaliza mwaka jana. Tumeanza mwisho mwisho wa 2020, fauji ya kwanza thanawia wamemaliza mwaka jana. Alhamdulillah, ni madarasa pekee ambaye katika hii sub county wa Taveta ambaye inapatikana mpaka thanawia. Ziko madarasa zingine ya vidogo vidogo ambayo hawajafika thanawia ama wengine hawajafika mutawasita, lakini madarasa pekee yake ambaye thanawia, mutawasita na ibtidaia iko. Na hii madarasa imeanzwa mwaka 1987 akiwa kule chini ya msikiti Jamia, kisha wakahamishwa wakalete miaka 2002. Alhamdulillah, watoto wengi wametoka wakamaliza hiyo madarasa, alhamdulillah. Na pamoja hii madarasa kuna shule pia Al-Fatah, hii compound shule pamoja na madarasa. Shule ambayo msimamizi ndo ataongelea zaidi. Watoto hawa tunafundisha madarasa, pia wanasoma shule, sio integrated, lakini wanasoma Jumamosi na Jumapili kuanzia asubuhi mpaka saa 6:15, na jioni Jumatatu, Jumanne, Jumatano jioni saa 10:30 mpaka saa 12 ndio wanaendelea. Hiyo ni system ya kusoma madarasa. Na watoto vile wanaona hawa ni wale wanasoma hii shule, na wengine wanatoka shule karibuni, shule hapa karibu Soweni, Taveta Primary na shule zingine. Baadhi ya watoto hawa kuna wale wanasoma secondary hapa, kuna secondary school, kuna primary, kuna wale wa junior, wote wanasoma madarasa. Hawa watoto wako baadhi zao, wengi wao ni wale watoto wa madarasa, na wengine wanatoka nje wanakuja weekend Jumamosi na Jumapili na jioni. Alhamdulillah, na wanaendelea vizuri na wana perform vizuri. Na kuna zingine ambayo kuna ile khalawat ya Qur'ani, mahali pa kuhifadhi Qur'ani iko. Hao watoto ni wale wanasoma hiyo dukse, wale wanasoma shule, wale wanasoma madarasa, hao wote alhamdulillah, na wanafaulu mzuri. Na ile sekula pamoja na madarasa inasaidia watoto wasome pamoja na Qur'ani yake, na hiyo inajenga mtoto kwa akili yake hata inasahalisha na inafanya upesi kuhifadhi. Na kuna baadhi ya watoto wetu hapa wa madarasa hii wametoka wamesomea Sudan, baadhi zao sasa hivi wanafanya kazi, na baadhi zao wako karibu kumaliza la ile hali ya Sudan ndio wamekatiza katikati, na wengine wameenda nje. Na hao hao madarasa watoto baadhi zao ni walimu wanasomesha pamoja na sisi, ambaye wamemaliza pamoja na sisi, wamemaliza hii madarasa. Hii yote ni neema na ni uhusiano, ni cooperation baina ya wanakamati. Hapa kuna wanakamati wa madarasa pamoja na shule, na kuna walimu wa shule na kuna walimu wa madarasa, wote tunasaidiana kuelimisha hawa watoto. Ya hayo machache nasema asanteni sana. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. My name's Samat Haret. I'm the one in charge of the administrator of the school. If I take you back shortly, the school was started around 1998, the ECD level, and up to now, it's, I think around 20, 24, 25 years down the line, the school has been in operation. The school comprises of the ECD, the primary, we have the CBC system in the junior, And also we have the secondary. The first pioneers of this school did KCPE on year 209, and we have the last 2 years where we have set for KCSE, where they have performed well. We have also junior. So initially the school was a Muslim school managed by the Muslims, and 99.9% of the school population are Muslims, and it's one of the best performing school in the Taita Taveta County. We have managed to lead most of the exams nationally in Taita Taveta, and we have also the madrasa, which my previous said, both the secular and Islamic region comprise, operate from the same ground. We have used the same facility. The school is financed by the community, the parents. We don't have any sponsors. They are the ones who are managing and paying the salaries and development and all the things that the school requires, done by the community. So it is a school that is comprises of everything: primary, ECD, junior, secondary, and it is within Taveta town, a place where each and every person can reach. You don't need a transport or a long distance to go too far. So I can say the school is doing well, and we are doing our best level together with the administration, together with the parent, the community, that we are moving and helping the Muslim society in Taveta, both in secular and madrasa, and we have been doing very well. So I think in short, generally I can say the school is above the level. So that's my conclusion. Thank you.
Mimi kwa majina naitwa Ahmed Hussein Gore, Chairman Al-Fatah Madrasa and School both. Hii shule yetu na madrasa yote yanaendelea kwa sababu ya ushirikiano baina ya wazazi, walimu na sisi wanakamati. Sababu ya kuanzisha hii shule ilikuwa kuweka watoto wetu katika hali ya Kiislamu, mazingira ya Kiislamu, ili watoto wetu wapate masomo ya Kiislamu na masomo mengine, secular education. Na alhamdulillah, kutoka muda ambao tulianzisha mwaka wa 1998 mpaka wa leo, watoto wetu wamemaliza, wameenda universities, wameenda wengine nje, wengine wanafanya kazi. Alhamdulillah, hiyo yote imefanyika kwa juhudi ya wanakamati na wazazi wakiwa pamoja, wakishirikiana, na mpaka sasa hivi bado tunaendelea. Shule yetu kutoka tangu ianzishwe mpaka leo huwa inachukuaga namba ya kwanza katika sub county yetu ya Taita Taveta, na iliwahi kufika namba 2 katika Coast Region. Kwa hivyo shule yetu ni moja za shule ambazo ni bora sana, inayo secondary from form 1 to form 4, primary from 1 to 6, junior from 7 to 8. Alhamdulillah, we are doing very well. Tunafanya vizuri sana, tuko katika hali mzuri, na tunakaribisha mtu yoyote ambaye yuko eneo hii ya Taveta aje ajiunge na sisi ili kuweza kuboresha watoto wetu. Kwa hayo machache na washukuru, asanteni sana.